Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, inakuwaje mtazamaji wa Gangana Info Channel pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman, inakuwa imekaa safi kabisa. Yo, unatupata kupitia Instagram, YouTube, lakini pia kupitia Facebook unatupata kwa ukubwa zaidi. Bana, ambaye unamtazama saa hii hapa anaitwa K Zungu, mnyama ambaye anakimbiza kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Ni mshikaji ambaye amekuja na singeli laza, lakini pia tunaona zile freestyle ambazo anazipiga kupitia mitandao ya kijamii. So jamaa na upepo wake uko kupitia mitandao ya kijamii. Sisi kama Gangana Info Channel tuko na sio mbaya, ngoja tumsogeze mshikaji karibu ili tuweze kwanza kuzisikia zile freestyle. Je, ni kweli ama jamaa anatumia zile background audio na kutamba kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii? Tupo naye hapa, so atakwenda kututhibitishia kwa kile ambacho anakifanya kupitia mitandao ya kijamii. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa unyama sana.
Unyama ni mwingi bana. So kwa washikaji ambao hakupata time ya kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, tunawasanua vipi saa hii hapa kupitia Gangana Info Channel?
Mi nachoambia kwamba mi ndo K Zungu na mi ndo yule niloimba ile nyimbo kuna wakati, ndo mimi hapa niliwaambia.
Okay, sawa. Kwa mara ya kwanza nakuona kupitia mitandao ya kijamii mwanangu alikuwa anakanyaga na ngoma fulani hivi ambayo inaitwa Akili Akili. So for the first time naitazama ile pale nikasema hapa ndo huyu jamaa ambaye alikuwa anasikika kupitia kuna zile katuni fulani hivi ambazo zilikuwa zikirushwa kupitia TBC. Lakini mwisho wa siku tunaona Mnyamwenga anakanyaga kupitia ule upande wa Singeli. So hii ni moja kati ya clip ambayo ilitembea sana kupitia mitandao ya kijamii, nikaona sio mbaya, huyu Mnyamwenga nitamstua. Sasa hapa leo hatutazungumza sana. Hapa mimi nitataka kuona tunakanyaga vipi hizi freestyle ambazo zimekuleta mjini kwa asilimia kubwa na watu wanaendelea kuzifuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mwanangu, tunaanza vipi? Kwa sababu kuna playlist nyingi, kuna wakati, kuna Akili Akili, kuna siku ya Mwamnyeto, kuna ile ya viola fulani hivi ambayo imepigwa kwa freestyle ya Singeli, lakini kuna wivu. So tunaanza ukanyaga vipi hapa?
Hapo tunaweza tukaanza yoyote.
Mimi mwanangu, tuanze na ile Akili Akili.
Poa poa. Akili akili, jamani, akili akili, akili ya shule sio kama akili ya shamba, akili ya tungi sio kama akili ya ganja, akili ya Chibu Mondi ye kuwaza mikwanja, akili ya Konde kwa Kajala Masanja. Akili yangu kuna wakati na kwenda mbali, najiuliza Ahmed Ally babake Ali Kamwe. Akili ya Yanga wanazani Messi ndo Pacome, mambo mengine inabidi tuyatazame. Da akili akili, jamani, akili akili, nasema akili akili, wanangu, akili akili, akili ya watoto 2000 kalio, akili ya K Zungu na waza salio, akili ya Singerio ya braza ndo hiyo, na tena nawambia ukweli hainaga kilio. Jamani, akili akili, wanangu, akili akili, nasema akili akili, jamani, akili akili. Oh, akili yangu mimi ndo inafanya napenda muziki, akili yangu mimi, we akili yangu mimi ndo inafanya napenda muziki, akili yangu mimi oh.
Ibana, noma sana, playlist ni nyingi na ngoma nyingi hapa ambapo Mnyamwenga atakwenda kupiga zile freestyle. So hiyo hapo ni Akili Akili. Mnyamwenga amepita freestyle ya Singeli na ni moja kati ya ngoma ambayo inaendelea kusambazwa kupitia mitandao ya kijamii saa hii hapa, na mshikaji ambaye alipita ile freestyle ndio huyo hapa anaitwa K Zungu. Sasa wakati huu hapa tunakwenda kuzungumzia ile Kuna Wakati. Kuna Wakati nao ni moja kati ya clip ambayo inaendelea kusambaa kupitia mitandao ya kijamii. Twenzetu hapa.
Oya, kuna wakati, kuna wakati mama, kuna wakati oh. Da, jamani, kuna wakati, kuna wakati mama, kuna wakati oh. Yani kuna wakati mwezenu napenda muziki, yani kuna wakati napenda ugomvi mititi mititi, yani kuna wakati nikipanda kwenye stage sishuki, yani kuna wakati golini Manula na kuwa kindoki, yani kuna wakati, kuna wakati, kuna wakati. Yani kuna wakati bamba najikuta tijaridi, yani kuna wakati jikeshupa najikuta makini sana, yani kuna wakati ndo maana kuna wakati napagawa, Kuna wakati na chachawa, kuna wakati najikuta stana mimi nataka machawa. Oya kuna wakati na vimba, kuna wakati na waka mazimba, kuna wakati pande zangu pande zao natimba. Oya kuna wakati mama, kuna wakati oh. Ah, oya kuna wakati singeli itakuwa namba moja. Yani kuna wakati hata vidume watalelewa. Yani kuna wakati, yani kuna wakati.
Yes bana, noma sana. Huyu hapa anaitwa K Zungu na anatuburudisha na zile freestyle ngoma kali ambazo zinaendelea kufanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Aviola ni moja kati ya ngoma ambayo ina mapokezi makubwa na tunafahamu ni Mbosso Khan ambaye amesababisha kupitia ile EP yake ya Room namba 3. Lakini hii Aviola tukaiona katika ule upande wa Singeli, na Mnyamwenga ambaye ametuletea Aviola ya Singeli ni K Zungu hapa. So tuanzie tu kidogo kwa demo tu ili watu waweze kuenjoy na ile Aviola ya Singeli.
Wearika na chikom, wearika mchumba penzi tamtam, wearika kaka na chikom, wearika mchumba penzi tamtam. Kama mapenzi kama mlima, tena mlima ule wa Kilimanjaro, huwezi kupanda ukiwa China, ili upande hadi ujengare naro. Oya mapenzi kama mlima, tena mlima ule wa Kilimanjaro, huwezi kupanda ukiwa China, ili upande hadi ujengare naro.
Noma sana, noma sana, noma sana mwanangu. So tumekanyaga sana, lakini playlist ni nyingi sana. So tukapate mali matatu kutoka kwa K Zungu. Bana K Zungu mwanangu, hapa mimi nina maswali machache sana kuhusiana na muziki wako, lakini pia na vile vitu ambavyo unaendelea kuvifanya kupitia mitandao ya kijamii. Tukianzia katika hii ya mitandao ya kijamii. Bana, tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2024 kuna posti ambayo nimekumbana nayo kupitia ukurasa wako wa Instagram. Huyu ulimposti marehemu Sharo Millionaire. So kuna baadhi ya maneno ambayo aliweza kuiandika kupitia posti ile pale. Lakini kubwa ni kwamba umempa maua yake Sharo Millionaire na kuzungumza kwamba ni logo ya muziki wa Tanzania lakini pia na mkoa wa Tanga. Ilikuwaje mpaka tukaamua kumweka Sharo Millionaire na kumpa ile maua yake? Kwa sababu tunafahamu wapo wengi ambao wanafanya vizuri, walifanya vizuri, lakini pia walitangulia mbele za haki.
Sharo Millionaire nimempa maua yake kwa sababu sisi kwa kule kwetu mwanzoni tulikuwa tukisikiliza kazi anazofanya Sharo Millionaire, tukiangalia jinsi watu wanavyomkubali. Kwanza ni msanii ambaye katoka yani mtaani kwetu, yani mtu ambaye unamjua, yani ile mnajuana hivi na hivi. Alikuwa hajawahi kutokea yani mtu ambaye namjua afu kawa star. Ina maana yeye ndo alikuwa wa kwanza kwamba kumbe inawezekana mimi pia naweza kuwa star. Kwa hiyo brother alivyokuwa star tukawa sisi tunamfuatilia yeye. Ukifika Tanga kila sehemu bango limewekwa la Sharo Millionaire. Sasa ghafla ndo akaja kufariki. Sasa alivyofariki ndo sisi tukawa tupo kinyonge, yani kitu kidogo tunapiga story, da angekuwepo Sharo bwana, angekuwepo Sharo.
Ndio kuna support fulani mlikuwa mnaipata, au sio?
Kubwa sana yani. Sasa ndo maana nikajikuta nikaposti na nikampa maua yake.
Okay, sawa. Nimefuatilia kupitia ukurasa wako wa Instagram, inaonekana hizi harakati ulizianza muda mrefu sana, lakini sasa hivi ni kama vile upepo umeangukia upande wako. Exclusive tunazipata sana, lakini pia clip zinatembea sana. Unahisi ni kwa nini sasa hivi wakati harakati ulizianza back in the days, lakini sasa hivi bwana ni kama vile watu wanaanza kuzingatia sasa kupitia zile project zako?
Mimi naamini kwamba kila kitu ni wakati. Sasa hivi ni wakati ndo Mungu kaamua, ni wakati umefika ndo vitu vinaenda. Ila mwanzoni pia nilikuwa nafanya vizuri, lakini watu walikuwa hawajanipa ile airtime. Ila sasa hivi naona vitu baada ya kwenda na watu nao wameamua kunifuatilia.
Okay, sawa. Wale ambao wanakufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, nimeona watu maarufu wakikuposti kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, lakini tumekutana na comment mbalimbali kutoka kwa mashabiki ambao wengi wanasema kwamba Mnyamwenga katika huu muziki anaukanyaga kinoma noma. So ukutana na comment kama hizi hapa na mipango yako sasa ambayo umeiweka fresh kuhakikisha kwamba huu ndio upepo wako sasa. Huu upepo tunaondoka nao vipi?
Upepo kuondoka nao ni kuachia kazi. Kama kuna wakati ndo nyimbo watu wanaulizia sana. Kwa hiyo hapo ndo itafuata, itabidi itoke.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi mipango ya kuachia kazi rasmi ndio sasa hivi tunaisuka kwa chini.
Hiyo ilikuwepo na ilivyotokea hivi kutrend zaidi ndo imezidi kunipa nguvu zaidi.
Okay, sawa, tunamwona mwanadada Jike Shupa akiendelea kukupa support. Nimeona ni moja kati ya mwanadada ambaye anakusapoti sana kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Kwa nini Jike Shupa ni moja kati ya watu ambao wapo nyuma management ama Kwa nini anajitoa sana kwa upande wako?
Jike Shupa ni dada tu, yani yeye mwenyewe ameona kipaji changu na akakipenda na akaona na yeye mwenyewe ni shabiki sana wa muziki wa Singeli. Sasa akaona kabisa kwenye kipaji cha ukweli lazima ni support, lakini yeye sio management, ila anapenda muziki wangu ninaofanya na ndio maana anajitoa kwa kila kitu.
Okay, sawa. So pia ningependa kufahamu wakati unaingia sasa katika upande wa muziki wa Singeli, kwa sababu inaaminika kwa Tanzania bana, kutoboa katika upande wa muziki wa Singeli, wengi wanaamini kwamba ni ngumu, kwa sababu watu wanaamini kwamba muziki wa Singeli umekaa kiuniuni sana. Watu ambao wanaopokea muziki wa Singeli ni watu wa aina fulani. Hii ni moja kati ya mambo ambayo yanatengenezwa huko mtaani. Wakati unaingia katika huu muziki wa Singeli, lakini sasa hivi tunaona mapokezi ambayo unapata si tu wale wauni ambao wanazungumzia, hata wale watu ambao walikuwa hapo na hapo karibu na muziki wa Singeli ni kama vile anaanza kuzingatia. Naomba kuna testa fulani hivi tofauti. Ilikuwaje mpaka ukaamua sasa ngoja nidondoke katika upande wa muziki wa Singeli?
Hiyo niliamua kuingia kwenye muziki wa Singeli baada ya kwamba nimeona ni muziki ambao mtaani unakubalika na nikiimba watu wenyewe wanaenjoy. Basi nikaona basi ngoja niendelee kwenye Singeli na kwamba nikiimba watu wanacheza wanaruka kweli.
Na kumbe mwongozo uliupata kutoka mtaani kule. Watu walikupa bless kule kule mtaani.
Yani tokea huko huko mtaani kwamba tukiimba hivi watu wanaelewa, watu waendi sehemu kwenye shughuli mpaka wewe uwepo, unakuta vile. Ndio nikaamini huu ndo muziki wangu na mpaka sasa hivi ndo naendelea kufanya.
Okay, sawa. Wanasema wanamuziki wa Singeli wanasema according to maneno ya watu kwamba wanamuziki wa Singeli wengi elimu ni kama vile wameiweka kushoto hivi. Na hii inazungumzwa sana kutokana na ile exclusive ambayo alifanya Dogo Pattern na moja ya media hapa town na yale ambayo yalitokea. Watu walizungumza sana, lakini pia tukaona watangazaji wakimzungumzia Dogo Pattern kwamba inabidi awe na elimu mpaka ya kuzungumza kwenye mic. Sijui unanielewa. Katika upande wa elimu huku katika upande wa muziki wa Singeli umekaa vipi? Kwa sababu ni moja sehemu ambayo inazungumzwa sana.
Elimu sio kwenye elimu yake imeenda wapi? Wapo watu kwenye Singeli waliosoma na wapo watu kwenye Singeli walioishia elimu ya kawaida. Mimi ndo ninachoamini.
Na kuna utofauti wa elimu na nidhamu, si ndio?
Tofauti ya elimu na nidhamu ipo. Unaweza ukawa na elimu lakini unadharau. Na unaweza ukawa elimu hauna ila una nidhamu nzuri.
Ukakaa fresh kabisa, ukakanyaga fresh.
Ndio.
Okay, sawa. So mimi ningependa kufahamu kwa K Zungu sasa hivi bwana, upepo ni wa kwako kupitia mitandao ya kijamii. Kuna watu walikucheki katika ule upande wa management ama tayari una management yako ambayo inakusimamia
Mi management ninayo muda tu kabla hata sija trend hapo management ninayo.
na inafanya kazi yake vizuri kuhakikisha kwamba muziki wako unakaa fresh
Inafanya kazi yake vizuri tena sana. Management imenitoa Tanga, imenileta mpaka Dar hapa.
na inasimamia kila kitu, mavazi, studio, muonekano na
Yaani ni hiyo hiyo kila kitu, yani mavazi, sehemu ya kuishi, nini, kila kitu.
okay, sawa. So kitu kizuri sana. So watu wengi wanataraji makubwa sana kutoka kwa K Zungu. So ningependa kufahamu pia jambo la mwisho tukiwa tunaelekea kumalizia malizia sasa. Sasa hivi tumeona watu wana kuposti sana kupitia mitandao ya kijamii. Hii watu kukuposti, watu mashuhuri, kuna namna wamekuongezea mwendo ama kuna mchango gani ambao umeupata kutokana na hizi posti mbalimbali? Kuna wengine wanakuposti hawakutagi fresh, lakini ukija katika upande wa comment mashabiki wanakutagi. So kuna namna imeongeza kitu.
Kitu imeongeza sana. Hata ukiangalia mtandao wangu wa Instagram ulikuwa una followers 500 nakumbuka, sasa hivi sijui hapo 10,000 na ngapi.
Oh, kitu kama 12,000 hivi kama sikosei.
Ndio. Ina maana wameniongezea kitu.
Tumebutuka hivi. Huko ni kwa upande wa Instagram, kwa upande wa YouTube inakuwaje?
YouTube ndio hivyo, watu wanaambiaga sana wakasubscribe YouTube channel yangu ili vitu vyote vitakapotoka wavipate.
Na kule unapatikana kama nani YouTube?
K Zungu.
K Zungu.
Ndio.
Ukigusa K Zungu anakupata.
Unanipata.
Na kule tayari tushaweka official sasa, tuwekie sasa vitu tunaweka official sasa hivi.
Tunaweka vitu yani kabla hivyo mimi pia niliweka tu video yangu moja basi. Hiyo hiyo sijaweka kitu chochote.
Okay, sawa. Eh bana, so tunamaliza hapa kwa lolote ambalo unaona hatuja kuuliza na ungependa lipande hewani kupitia Gangana Infoz Channel, so ni time yako hii hapa.
Mimi naona hakuna ambalo hujaniuliza.
Kila kitu iko sawa, au sio bwana?
Sawa kabisa.
Okay, sawa, so tukanyage na freestyle, tuachane na hii, kuna wakati tuachane na hii akili akili, tuachane na hii siku ya Mwamnyeto Aviola na Wivu, tumalize na freestyle yoyote ambayo upo nayo na haijasikika kupitia sehemu yoyote ile.
Mimi nawe hatufanani, sura mpaka roho, mimi nawe hatuendani. Naomba ulijue hilo, uwe mtu gani mlevi au shikiki, kila kona unaanzisha zogo na mikiki, una siku ya saba nyumbani hata ufiki, anaumwa baba hata kumuona hautaki. Dunia we kaka inakudanganya, kwa makini usije ukapata laana. Sasa unabagua unampenda mama, ila kuhusu baba unamuona hana maana, unakesha baa na nyumbani huonekani. Tena mlevi umechaka, wanakuita Selemani. Uyo o o o o cha pombe, anapenda kulewa cha pombe, kila muda tilalila cha pombe, nyumbani hatoi hela chapo, hela yake kutwa na masela. Maisha yamebadilika sikutegemea, mdogo wetu wa mwisho tulomtegemea, sasa nimepigiwa simu na waliomlea, siku hizi analewa mpaka anajikojolea. Shule kakataa, wazazi kakataa, anazagazaga, anashanga mataa. Hata ndugu zake wakiambiwa wanasema tajijua, salijifanya najua, sasa hivi anaungwa najua. Amekwenda les na maisha, bahati mbaya da, malengo hajafanikisha, kakata tamaa, kakosa shaba maisha, muda wote analewa, kakonda mpaka anatisha. Uwe kila nikimwambia hataki kusikia, hakuna kumsaidia, cheki mama analia. Hata ndugu zake wakiambiwa wanasema tajijua, salijifanya najua, sasa hivi anaungwa najua.
Ibana, noma sana, si alijifanya anajua, sasa hivi anaungua anajua. So ni K Zungu hapa akituacha na freestyle. Hii ni exclusive kabisa, haijawahi kusikika sehemu yoyote ile pale. K Zungu ameamua kutu bless kupitia Gangana Infoz Channel. Ibana, mimi niseme tu asante sana kwa time yako. Umetisha sana mwanangu. Yeah, mimi naitwa Jackson Jambele Don Dan Dara Jio na kuweka safi kabisa Bizman na kuweka kizazi. So unatupata kupitia mitandao ya kijamii Gangana Infoz Channel. Ili ni chimbo ambalo unatupata any days, tukihakikisha kwamba tunakusogezea zile exclusive kutoka kwa watu mashuhuri, lakini pia tunakusogezea zile zote ambazo zinaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Niseme tu mpaka saa hii hapa tuna.